Shalom, shalom. Tunamshukuru Mungu tena maana ametupa kibali ili tena tuweze kupitiza dakika 15 tukisoma neno la Mungu. Bila kukawia, kwa majina naitika kwa jina la Kasereka Jacques Kiss, na nimeokoka na ninampenda Mungu sana. Basi tutaombea neno la Mungu la leo mbele tuanje. Mungu, tunakutukuza maana uko mwema, maana wewe ni mwaminifu katika neno lako. Asante kwa wema wako, asante kwa uwezo wako, asante kwa nguvu zako. Tazama Bwana, tunataka sikia neno lako, maana neno ni lako, ni wewe ambaye unaongeaka na watu. Mungu, nitumikishe kama chombo tu, bali uwezo wako na nguvu zako na neno lako litembee katika taifa. Asante maana uko mwema. Tuchunge Bwana na utulinde wakati huu, huo wakati ambao tena tutapata maono mapya, tutapata uwezo mpya, tutapata uponyaji, maana ni kupitia neno lako ndipo ambapo tunaweza pata nguvu. Asante maana uko mwema, ninakuamini na ninakutukuza katika jina la Yesu Kristo, amen. Ndugu mpendwa, najua ya kwamba mko wengi ambao mnanifata kupitia mitandao mbalimbali, kwenye WhatsApp, kwenye Instagram, kwenye YouTube, na hiyo ya kwamba mko watu wengi ambao mnanifata. Bila kupoteza muda, tutakamata Biblia mahali ulipo, utakamata Biblia katika kitabu kia Samueli wa kwanza sura yake ya 17 mstari wake wa 45 mpaka 46. Tutasoma kama umepata kule mahali ulipo, tutasoma kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Inasema hivi: ndipo Daudi akamwambia yule Mfilistini, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israel uliokuwa ukitukana. Amen. Tunaweza ongeza taka Ransis. Inasema hivi: siku hii ya leo Bwana atakuwa mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako, nami leo nitawapa ndege wa angani, wanyama wa inji, mizoga ya majeshi ya Wafilistini, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israel. Amen. Ndugu mpendwa, gisi nilivyosema kwa mwanzo ya kwamba hiki ni kipindi ambacho tunakiongelea kila siku kwa siku kwa dakika 15. Ndiyo maana kichwa cha somo yetu ya leo ni kichwa ambacho kinasema kwa Kifaransa kinasema je marche contre toi au nom de l'Éternel des armées. Yaani ninakuja kwako na jina la Bwana wa majeshi, au ninakusogelea mbele yako, ninapigana na wewe si kwa nguvu yangu, bali kwa jina la Bwana wa majeshi. Ndugu mpendwa unayenifata, wewe unayenifata kupitia mtandao, kupitia telefone yako, ninakuambia ya kwamba magharibi ya leo nina ujumbe ambao ni ujumbe wa kukuhimiza, ambao ni ujumbe wa kukusukuma tena mbele katika maisha yako ya kiroho. Maana haya maneno ambayo tumeyasoma ni mtumishi wa Mungu Daudi ambaye anayasema. Anasema, nimekuja kwako bila kwa nguvu zangu, lakini nimekuja kwako pamoja na Bwana wa majeshi, Mungu wa Israel. Unajua, kwa historia kidogo, Daudi ni mfalme ambaye alitawala katika Israel. Maana Waisraeli walipomwambia Samueli ya kwamba yametosha kuongozwa na watu au kuongozwa na Mungu ambaye hawamuone, wanataka nao waongozwe na mfalme ambao wanamuona. Biblia inashuhudia ya kwamba Samueli akauliza Mungu na Mungu akamwambia, haina shida, acha nitawapa mfalme, lakini mfalme ambaye atatembea kulingana na kupenda yangu. Biblia inasema ya kwamba mfalme wa kwanza akakuwa Saulu. Saulu akakaa akatawala mpaka siku ambapo alipokamata nafasi ya kuhani ili aweze kutoa sadaka mbele ya vita. Na Mungu akasema, tangu siku ile sitatembea tena na mfalme huyu, itanibidi nipate mwingine mfalme. Biblia inasema ya kwamba Mungu akamtuma mtumishi wake ambaye ni Samueli, Akamwambia, enda utafute kijana moja ambaye utamupaka mafuta, maana ni yeye ambaye nimemchagua. Ukasoma Biblia vizuri, inasema ya kwamba wakati Samueli alipofika katika nyumba ya wale wa Daudi, akasema kuna nani hapa ambaye ni kijana mzuri, au watu wa nyumba hii wiko wapi? Maana Mungu ameniambia nikuje mahali hapa, kuna kitu ambacho anataka tenda. Wazazi wakamuonesha wa Eliabu, wakamuonesha wengine watoto ambao walikuwa na mwili mzuri sana, wakiwazia ya kwamba chaguo la Mungu linalingana na chaguo la wanadamu. Ndugu mpendwa unayenifuata kwenye mtandao, nataka kuambia kitu ya kwanza ni kwamba chaguo la Mungu si chaguo la wanadamu. Wanadamu wanaweza chagua kulingana na masomo ya mtu, wanaweza chagua kulingana na familia ya mtu, lakini Mungu anapochagua mtu, Mungu anaonaka njo roho. Mungu anaonaka ndani ya mtu. Mungu aonake ile ambayo mtu ametia nje. Maana walio wengi wamejifanya kuwa nje kuwa watumishi wa Mungu, au wamejifanya kuwa nje kwamba wanatii Mungu, lakini roho yao iko mbali na Bwana. Ndiyo maana Mungu akamwambia Samueli, hauwezi weza kuchagua yule ambaye mimi nampenda. Alipomaliza wana wote ambao walikuwa pale, Mungu akamwambia mfalme haiko kati ya hawa. Ndiyo maana mtumishi wa Mungu akauliza baba yake, akamwambia hakuna mwingine mtoto? Akamwambia no, kuko mtoto mwenye anachunga kondoo shambani. Akasema mumuite. Wakati alipokuwa akikuja Daudi, wakati mtumishi wa Mungu au nabii Samueli alipomuona akasema huyu sasa ndiye mtu ambaye Bwana amechagua. Maana hakuangalia nje tena, hakuangalia tena masomo yake, hapana, au hakuangalia amefanya mazoezi ya namna gani, hapana. Mungu akamchagua akampaka mafuta. Lakini wakati alipompaka mafuta, si wakati ile ile ambapo alikuwa mfalme, hapana. Alipakaliwa mafuta, lakini Saulo alikuwa vile akitawala. Maana roho wa Bwana au upako wa Bwana ulikuwa umetoka kwa mfalme Saulo na kupitia kwa mfalme ambaye ni Daudi. Lakini yule ambaye alikuwa akitawala, jinsi nilivyosema, alikuwa ni Saulo. Maana kuna magumu katika maisha kubakia kutumika kazi ambayo Bwana shakatosha neema juu ya maisha yako. Na hayo tunayapitia mengi katika dunia hii au katika nchi nyingi ambazo tunayaona leo. Kuna watu ambao walipewa nafasi na Mungu, lakini baada ya dhambi, baada ya kuacha uwezo wa Mungu, Mungu amewatosha mafuta. Ndiyo maana Daudi akajifunza kuishi na upako bila hata kufanya kitu fulani. Akabakia akimwabudu Mungu, akimsifu Mungu. Sasa mahali ambapo tulisoma ni wakati ambapo Wafilistini wamepigana na taifa la Mungu ambalo ni taifa la Israeli. Biblia inashuhudia, inasema ya kwamba katika kambi zote za Waisraeli walikuwa wamekosa mtu ambaye atapambana na Goliati. Maana Goliati alikuwa amemaliza siku 40 kila siku akichamba au akisema vibaya taifa la Mungu. Biblia inasema ya kwamba wakati Daudi alipoenda kupelekea ndugu zake chakula, akakuta wanatukana jina la Mungu wa Israel. Akawaambia wakubwa yake, akawaambia ni nani ule ambaye anachafua jina la Mungu wa Israel? Maana alikuwa akichamba, alikuwa akisema maneno mabaya kwa ajili ya Mungu wa Israel. Lakini nani ule ambaye ni Mfilistini ambaye ni Goliath? Akasema neno moja, akasema mimi sitapigana na nyinyi wote, hapana. Nitachagua mtu mmoja au nyie mchague mtu mmoja katika kambi lenyu akuje tupambane naye. Na yeye akanishinda, tutakuwa watumwa wenyu. Lakini na mimi nikamshinda, na ninyi vile mtakuwa watumwa wetu. Maana haikukuwa jambo rahisi, haikukuwa jambo la kawaida. Maana kila mtu ambaye wangetuma wakamshinda, basi watakuwa wamepoteza. Ndiyo maana Daudi akasema hapana, watamupa mtu nini yule ambaye atakayeangusha Goliati? Watamupa nini mtu ambaye ataangusha Goliati? Wandugu zake wakamuona, wakasema no, wewe kwanza uliachia kondoo watu gani? Umefika huku namna gani? Unaongea maneno yenye haikuone namna gani?
Unanja ongea maneno namna gani? Wewe haujui maneno ya vita, haujafanya mazoezi hata siku moja. Lakini akaendelea akasema, hapana, mnyambie kama maneno haya iko namna gani, watampatia mtu nini ambaye ataua Goliath? Maana alikuwa anajua ya kwamba Goliath ni mtu lakini ambaye hatairiwe. Lakini ukasoma katika kitabu cha Mwanzo kinasema ya kwamba wakati Mungu alipofanya mapatano na mtumishi wake Ibrahim, akasema na watoto wako watakuwa wakitahiriwa. Biblia inashuhudia ya kwamba akamwambia huyu mtu mwenye mko naona hatairiwe. Maana ya kutairiwa ni kwamba alikuwa akiwaambia huyu mtu ambaye mnaona hana uhusiano na Mungu, nyuma yake hakuna Mungu. Maana vita tunavyovipigana si vita vya kawaida. Vita ambavyo tunashindanaka katika maisha yetu vinaanjaka kiroho mbele vitokee kimwili. Unaweza kuwa uko unashindana katika maisha yako, kuna mapepo fulani zinakusumbuaka, kuna magonjwa fulani ambayo zinakusumbuaka, lakini haiko vita ambavyo tunaweza vipigana kwa mwili. Ndiyo maana Biblia inasema ya kwamba vita vyetu si vya mwili au damu au nyama, hapana, vita vyetu ni vya roho. Daudi alijua ya kwamba nyuma ya Goliati hakuna mtu, nyuma ya Goliati hakuna Mungu, nyuma ya Goliati hakuna uhusiano fulani yeye na Mungu. Ndiyo maana akasema hapana, mniambie kama watampatia nini. Walipompeleka kwenye mfalme Saul, mfalme Saul akamwambia, niambie kwanza ushafaa nini? Akamwambia, ilifikaka wakati nyama za pori zikataka kula kondoo, nikapigana nazo na nikaziua. Biblia inashuhudia ya kwamba Saulo alipoona hayo maneno akamwambia, acha sasa nikupatie vifaa vya vita. Lakini ndugu mpendwa, unajua ya kwamba vifaa vya vita haiko tu ile ambayo tunatumikisha kama vifaa vya vita. Vita ya kweli ni ya yule ambaye anapigana kiroho, maana yule anayeshinda kiroho anashindaka na kimwili. Ndiyo maana wakati Mungu anapigana na taifa ambalo lilikuwa nasumbua Israel, akaambia Musa, panda kwa mlima, mubaki kule pamoja na Haruni na Yoshua ashuke apigane vita. Mtakapokuwa mkiinua mkono, na Israel itakuwa ikishinda. Maana ni yule ambaye amepanda kwenye mlima, ni yule ambaye anainua mikono yake mbele ya Bwana, ni yule ambaye anashindaka vita. Vita haiko mkusema, vita haiko kwa muvifaa, vita ni kukuwa na yule ambaye anakuweza kupa uwezo wa kushinda vita. Ndiyo maana akasema hapana, hivi vifaa vyako Saulu mimi sitaweza. Akaenda yeye pamoja na Mungu. Pale ambapo tuliposoma ni wakati ambapo anamwambia Goliati, anamwambia mimi nimekuja na uwezo ambao ni wa Mungu wa Israel, na leo mwili yako na kichwa chako nitachikata kwa uwezo wa Mungu wa Israel. Ndugu mpendwa, wakati ambao tunaupitia leo ni wakati wa shida, ni wakati wa magumu. Kama hauna Mungu hauwezi endelea. Kama huna uwezo wa Bwana hauwezi songa mbele. Kama hauna aliye ambaye ni Yesu Kristo hauwezi weza kushinda vita. Maana kwa mili yetu, kwa uwezo wetu wenyewe, kwa nguvu zetu wenyewe hatuwezi kushinda magonjwa, hatuwezi kushinda kuuawa, lakini ni uwezo wa Mungu ambao unatupatiaka neema na nguvu ya kushinda vita. Ndiyo maana ninafurahiaka sana wakati Petro na Yohane wanasogelea hekalu, wakakuta kiwete, wakamwambia sisi hatuna fedha, maana walijua ndani mwao wana yule ambaye ni mkubwa kuliko fedha. Wakamwambia tuna jina lile ambalo tumeokolewa nalo, jina ambalo ukilitaja katika maisha yako mambo yote yanabadilika. Ndiyo maana ndugu mpendwa, wewe unayenifuata, jina hilo ambalo nakuletea magharibi ya leo ni jina la Yesu Kristo. Bila Yesu Kristo katika maisha yako hauwezi weza kuendelea. Bila Yesu Kristo katika avenire yako hauwezi weza kuendelea. Wanadamu wanaweza kudanganya, watu wanaweza kuchekea, lakini bila Yesu hauwezi weza kuendelea. Maana imeandikwa ya kwamba jina la Kristo limepandishwa kuliko majina zote. Maana kila mtu anayetamka jina la Kristo ni sharti muujiza utendeke katika maisha yake.
Lakini wakati naongelea kukua na Kristo, siongelee kukua mkanisa, naongelea impact ya Kristo katika maisha yako, naongelea kukutanana na Mungu mzima, kukua Mkristo wa kweli bila wa makominote. Ndiyo maana magharibi ya leo Biblia inasema ya kwamba Daudi akashinda vita, maana alikuwa na Mungu nyuma yake. Ndugu mpendwa, sina maneno mengi, lakini neno kubwa ambalo nakuambia ni kwamba kutembea na Kristo kuna uwezo, kutembea na Mungu kuna uwezo, kutembea na nguvu ya Mungu kuna uwezo, kutii Bwana kuna neema, kutii Bwana kuna afya nzuri, kutii Bwana kuna uwezo. Maana wote ambao walikubaliaka Mungu, wakakubali kutembea na Mungu katika haki na kweli, Mungu hakuwasahawaka. Acha Mungu akubariki na Mungu akutendee muujiza katika maisha yako. Na ninaamini ya kwamba kwa wakati tena unaokuja tutakuwa na maneno ya kuongelea. Acha tuombe kwa ajili ya neno ya leo. Mungu asante, maana wewe uko mwema, wewe ni kila kitu katika maisha yetu. Mungu, tumesikia neno lako, maana mtumishi wako Daudi alijua siri kubwa ya kushinda vita ni kutembea na Mungu wa Israeli. Mungu, na sisi tumekubali kutembea na Kristo ambaye ameshuka ili atuokoe, ili atembee na sisi. Acha Bwana uwezo wake na baraka zote ambazo tumezipata chini ya neema ya Golgota zitembee na sisi Bwana. Naombea wote wanaotufuata, wote ambao bado walikuwa hawajapokea Yesu Kristo. Mungu, nawaombea neema yako uwaokoe, maana kutembea na Kristo ni kutembea na asirasi, kutembea na Kristo ni kutembea na utajiri, kutembea na Kristo ni kutembea na neema. Asante maana uko mwema. Tubariki Bwana, tutendee muujiza. Wagonjwa wote tangu saa hii kama nabii ninawaombea Bwana uponyaji kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Neema yako na nguvu zako zitembee pamoja na wao Bwana, wakuone na washuhudie makubwa yako katika jina la Yesu Kristo. Amen.